Safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma ilikuwa ndefu na yenye mawazo mengi. Basi la kampuni ya Shabiby lilikuwa linakatiza barabara ya lami, likiacha nyuma unyevunyevu wa pwani na kuelekea kwenye ukavu na joto la katikati ya nchi. Amani alikuwa ameketi dirishani, lakini macho yake hayakuwa yakitazama mandhari iliyokuwa inakimbia nje. Yalikuwa yamekazwa kwenye lile faili jekundu alilokuwa amelipewa na mkuu Kajape John. Alikuwa amelisoma mara tatu, lakini kila ukurasa ulikuwa unazidi kumtia hofu na kichefuchefu. Picha za wale wasichana, miili yao iliyokuwa imenyang'anywa utu wake, zilikuwa zimechorwa kwenye akili yake kama mchoro wa kudumu. Alikumbuka maneno ya mmoja wa wakufunzi wake pale Kurasini, mrakibu mwandamizi Mwakasege, aliyekuwa anawafundisha saikolojia ya uhalifu. Siku moja aliwahi kusema, kuna watu ambao ndani yao hamna roho, hamna utu. Kuna giza tu. Ukikutana nao, usijaribu kuwasha taa ili uangazie, watakupulizia na kuzima na hako kakengeza chako. Kazi yako sio kuwaelewa, ni kuwafunga. Je, Daktari Hamza alikuwa mmoja wa watu hao au alikuwa kitu kingine kabisa? Hadithi zake zilikuwa za kutisha. Walisema alikuwa na uwezo wa kusoma mawazo ya mtu kwa kumtazama tu machoni. Walisema maneno yake yalikuwa matamu kama asali, lakini yamejaa sumu ya nyoka. Amani alijaribu kujenga ukuta wa chuma ndani ya akili yake. Alijikumbusha, wewe unaenda kufanya kazi, wewe ni afisa, yeye ni mfungwa, wewe una mamlaka. Lakini hata yeye mwenyewe hakuyasadiki maneno hayo. Alijihisi kama mbuzi anayepelekwa kwenye zizi la chui kwa ajili ya mahojiano. Basi lilipofika stendi kuu ya mabasi ya Dodoma, jua lilikuwa tayari limeanza kuelekea magharibi, likiacha rangi ya machungwa angani. Alichukua pikipiki iliyompeleka moja kwa moja hadi kwenye lango kuu la hospitali ya taifa ya magonjwa ya akili Mirembe. Eneo lenyewe lilikuwa kubwa, lakini lilikuwa na ukimya wa kutisha. Majengo ya zamani yaliyokuwa yamepakwa rangi iliyofifia yalionekana kama yalikuwa yamebeba siri na maumivu ya maelfu ya watu waliowahi kupita humo. Lakini sehemu aliyokuwa anakwenda haikuwa hospitali ya kawaida. Ilikuwa ni gereza ndani ya hospitali. Baada ya kujitambulisha kwa askari magereza waliokuwa langoni, alipelekwa kwenye jengo dogo la utawala. Huko ndiko alipokutana na mkurugenzi wa hospitali, Daktari Kaseja. Alikuwa mwanaume mfupi aliyevaa suti ya bei ghali iliyokuwa inambana kidogo tumboni. Uso wake ulikuwa laini na alikuwa na tabasamu la mara kwa mara ambalo halikuwa linafika machoni. Ofisi yake ilikuwa safi kupita kiasi na kila kitu kilionekana cha gharama, tofauti kabisa na ofisi ya mkuu Kajape iliyokuwa imejaa mafaili na harufu ya kazi. Aha, kwa hiyo wewe ndiye Kadeti Amani, Daktari Kaseja alisema, akimtazama juu chini kwa namna iliyomfanya Amani ajisikie kama hayuko sawa. Kijana mrembo kama wewe unafanya nini kwenye kazi hizi za wanaume? Usingefaa kuwa mtangazaji wa runinga au kitu kama hicho. Amani alijibu kwa ubaridi, nafanya kazi ninayoipenda, daktari. Vema, vema, Kaseja alicheka, akizunguka meza yake na kusimama karibu sana na Amani. Kajape John anapenda sana kutuma watu bila kufuata taratibu. Anafikiri hapa ni kituo chake cha polisi, lakini usijali, nitakusaidia. Mimi na wewe tutaelewana, alisema huku akijaribu kumgusa begani. Amani alirudi nyuma hatua moja ndogo na tabasamu la Kaseja lilififia kidogo. Daktari Hamza sio mgonjwa wa kawaida, aliendelea, akirudi kwenye kiti chake. Sauti yake ilikuwa imebadilika na kuwa ya kibiashara zaidi. Ni mfungwa wangu wa thamani zaidi. Ni lazima ufuate sheria zangu. Kwanza, hutagusa kioo cha seli yake. Pili, hutampa kitu chochote wala kupokea kitu chochote kutoka kwake. Tatu, mazungumzo yenu yote yatarekodiwa. Na nne, mimi Ndiye mwenye mamlaka ya mwisho ya kusitisha mahojiano wakati wowote nikiona inafaa. Tumeelewana?
Nimeelewa, daktari, Amani alijibu, akihisi chuki ikianza kumjaa dhidi ya mtu yule.
Basi twende, Kaseja alisema akisimama. Ngoja nikakuonyeshe mnyama wangu anayeishi kwenye zizi. Walitoka ofisini na kuanza safari ya kuelekea kwenye wodi ya ulinzi mkali. Ilikuwa ni safari ya kupitia milango mingi ya chuma, kila mlango ukifunguliwa na kufungwa na askari magereza wenye nyuso ngumu. Hewa ilikuwa inazidi kuwa nzito na baridi. Sauti za wagonjwa wengine zilisikika kwa mbali, wengine wakilia, wengine wakicheka wenyewe na wengine wakipiga kelele za kutisha. Ilikuwa ni kama sauti za watu waliopotea kuzimuni. Mwishowe walifika kwenye korido ya mwisho. Ilikuwa na giza na ilinuka harufu mbaya ya mkojo, dawa na uozo. Kulikuwa na seli za kawaida pande zote mbili, na ndani yake kulikuwa na vivuli vya watu waliokuwa wamepoteza akili zao. Lakini mwisho wa korido kulikuwa na kitu tofauti. Haikuwa seli ya nondo za chuma, ilikuwa ni ukuta imara wa kioo, kizito, kisichoweza kupenyeka. Nyuma ya kioo hicho, chumba kilikuwa na mwanga hafifu, na katikati ya chumba alikuwa amesimama yeye, Daktari Hamza.
Alikuwa amesimama wima, mikono yake ikiwa nyuma. Alikuwa amevaa sare za rangi ya chungwa za wafungwa, lakini zilikuwa safi na zimenyooka vizuri. Hakuwa na muonekano wa kutisha kama Amani alivyotarajia.
Alikuwa mwanaume wa makamo, mwenye mwili wa wastani na uso ulioonyesha akili nyingi. Macho yake yalikuwa ya kahawia na yalikuwa yametulia, yakimtazama Amani akisogea, kana kwamba alikuwa anamsubiri kwa siku nyingi. Daktari Kaseja aligonga kioo kwa nguvu. Hamza, una mgeni leo. Binti mrembo amekuja kukuona kutoka Dar es Salaam.
Daktari Hamza hakumtazama Kaseja. Macho yake yalibaki kwa Amani. Alisogea taratibu hadi karibu na kioo. Kulikuwa na matundu madogo kwenye kioo kwa ajili ya sauti kupita.
Daktari Kaseja, Hamza alisema, na sauti yake ilikuwa ya kushangaza. Ilikuwa tulivu, laini na yenye lafudhi ya watu waliosoma. Unanuka harufu ya tamaa na jasho la bei rahisi. Ondoka, unachafua hewa yangu. Uso wa Kaseja ulibadilika na kuwa mwekundu kwa hasira. Wewe mnyama, alidakia, lakini akajizuia. Alimgeukia Amani. Na kuachia dakika 30. Askari watakuwa hapa nje. Aliondoka kwa hasira, akipiga miguu yake chini. Amani alibaki peke yake, akimtazama Daktari Hamza kupitia kile kioo. Alivuta kiti kidogo cha plastic na kukaa, akijaribu kuonesha ujasiri ambao hakuwa nao.
Habari za mchana, daktari, alianza, akijitahidi sauti yake isitetemeke. Naitwa Amani. Mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Polisi Kurasini. Ninafanya utafiti kuhusu
wasifu wa kisaikolojia wa wauaji wa mfululizo, Hamza alimalizia, huku tabasamu hafifu likionekana kwenye midomo yake. Ndiyo, Kajape John angefikiria kitu chepesi kama hicho. Bado anapenda kutumia nyundo kuvunja karanga.
Moyo wa Amani ulisimama kwa sekunde moja. Alishajuaje?
Unaonekana umeshangaa, Cadet Amani, Hamza aliendelea, macho yake yakimchambua bila huruma. Ebu nikuambie ninachokiona. Una viatu vya bei nafuu, vimechakaa kutokana na mazoezi makali.
Lakini umevaa saa nzuri, labda zawadi kutoka kwa mtu muhimu. Umejipulizia manukato ya bei ghali kidogo, lakini umejipulizia mengi sana, ishara ya mtu anayejaribu kuficha wasiwasi wake. Na begi lako ni la ngozi halisi, la zamani, labda la baba yako. Alitulia, akimwacha Amani ayeyushe maneno yale.
Kajape amekutuma hapa, sivyo? Hamza aliuliza moja kwa moja. Anahangaika na huyu anayejiita Mchinjaji wa Mwanza, mtu asiye na ubunifu kabisa. Anaua na kuchuna ngozi. Ni kama mtoto anayeiga kazi za watu wazima. Kajape anafikiri nitamsaidia.
Anafikiri nitacheza mchezo wake. Mwambie jibu ni hapana. Sasa muda wako wa kuchezea umekwisha. Ondoka.
Aligeuka na kurudi katikati ya chumba chake, akimpa Amani mgongo. Amani alihisi amepigwa na kitu kizito. Alikuwa ameshindwa. Alikuwa amemwangusha mkuu Kajape. Alijisikia mdogo, mjinga na dhaifu. Kwa aibu, alisimama, akageuka na kuanza kuondoka.
Alipokuwa anapita kwenye seli zilizokuwa karibu, kutoka kwenye moja ya seli, sauti chafu iliyojaa ute ilisikika. We dada, njoo huku mrembo, njoo nikuonyeshe kitu. Mfungwa mmoja aliyejulikana kwa jina la Pazi, mtu aliyekuwa amefungwa kwa makosa ya ubakaji, alikuwa amejisogeza kwenye nondo za seli yake.
Alitenda kitendo cha aibu na kutupa maneno ya dharau ambayo yalimfanya Amani ahisi uchafu umemganda mwilini. Askari walimfokea, lakini uharibifu ulikuwa umeshafanyika. Amani alikaza mwendo akitaka kutoka pale haraka iwezekanavyo. Ghafla, sauti ya Daktari Hamza, kali na yenye amri kama ya jenerali, ilipasua ukimya wa korido. Cadet Amani! Amani alisimama na kugeuka. Alimkuta Hamza amesimama tena karibu na kioo. Uso wake haukuwa na utulivu tena, ulikuwa umebadilika na kuwa baridi kama barafu. Macho yake yalikuwa yamekazwa kwenye seli ya Pazi na yalikuwa yamejaa chuki ya kutisha. Nachukia sana watu wasio na adabu, Hamza alisema taratibu, sauti yake ikiwa ni nong'ono la hatari. Alimgeukia Amani. Tukio hili limenikera sana. Labda nikupe kitu kidogo kwa ajili ya usumbufu ulioupata. Amani alimsogelea tena, akiwa na mchanganyiko wa hofu na udadisi. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa na mgonjwa anaitwa Joseph Mboya, Hamza alisema. Alikuwa na matatizo kama ya huyu mchinjaji wenu. Alipenda kukusanya vitu. Baada ya kifo chake, vitu vyake viliwekwa kwenye ghala. Tafuta ghala lake. Siri zake zimehifadhiwa pale ambapo hazina za zamani zinakutana na kutu. Alitabasamu tena. Ni fumbo dogo la kumpima akili Kajape. Kama atalitatua, labda, na sisemi nitaahidi, labda nitafikiria kumsaidia. Sasa nenda. Amani aliondoka kwenye ile korido, moyo wake ukiwa unadunda kwa kasi. Alikuwa ameshindwa, lakini pia alikuwa amepewa dokezo la ajabu. Alipopita karibu na seli ya Pazi, alimuona Pazi amejikunyata kwenye kona ya seli yake, akitetemeka. Daktari Hamza alikuwa bado amesimama kwenye kioo, akimtazama Pazi bila kupepesa macho. Amani alisikia Daktari Hamza akinong'ona kitu, sauti yake ikiwa chini sana, lakini maneno machache yalifika masikioni mwake. Pindi ulimi wako unapokusaliti.
Aliondoka Mirembe akiwa amechanganyikiwa, lakini akiwa na fumbo jipya mkononi. Hakuwa anajua kuwa kwa kukubali kucheza mchezo wa Daktari Hamza, alikuwa ameingia kwenye njia ambayo isingekuwa na pa kurudi nyuma. Na hakuwa anajua kuwa nyuma yake, kwenye korido ile ya giza, alikuwa ameacha hukumu ya kifo ikielea hewani.